Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwapongezeni sana askari wa Jeshi la Polisi kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mambo madogo madogo, changamoto za hapa na pale hazikosekani, lakini kwa kuwa hii ni taasisi ina watu wengi, wako watu wazuri na wako watu ambao pia hawazingatii maadili. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili pia mbele ya IGP kuwakumbusha askari wote wenye vyeo mbalimbali kuendelea kujua kwamba taasisi ya polisi ili iwe bora, iwe taasisi yenye mvuto kwa raia, ni lazima isimamie haki, ni lazima ijiepushe na vitendo vya ukiukwaji wa maadili. Nimeona wakati wote vitendo hivi vinapofanyika, hatua zinakuwa zinachukuliwa mara moja. Kwa hiyo ni waase tu askari pia kutenda kazi zenu kwa uweledi, mkiwa mnafahamu kwamba taasisi yenu ni taasisi kubwa sana inayotegemewa sana. Mkifanya kazi zenu vizuri, mnalistawisha Jeshi la Polisi na kujenga taswira nzuri ya Jeshi la Polisi.
Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza kwa maneno ya faraja aliyoyaongea hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kama mkuu wa Jeshi la Polisi ninaposikia appreciation ya utendaji wa Jeshi la Polisi kwenye eneo, na ninajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya unayoyaongea unayaongea kwa niaba ya wananchi, baada ya kuona hali halisi ya utulivu na amani, lakini ya utendaji wa Jeshi la Polisi ndani ya mkoa wa Mwanza, naamini unaongea kwa niaba ya wananchi. Naomba tufikishie salamu zetu, lakini uwaahidi wananchi wa mkoa wa Mwanza kama vile ambavyo tunatumia makamanda hawa kwenda kuahidi wananchi wa mikoa mingine kwamba tumedhamiria kuhakikisha nchi hii amani inatawala, tumedhamiria kuhakikisha kwamba wahalifu na uhalifu hauna nafasi ndani ya taifa letu. Kwa hiyo hii ibebe, na tunakuhakikishia kwamba hatutakaa turudi nyuma na kuacha wahalifu wakitamba katika taifa hili. Ajenda yetu kubwa ni amani na utulivu ndani ya taifa letu. Binafsi ninachukua nafasi hii baada ya kutunuku nishani kwa maafisa askari, maafisa wakaguzi na askari hapa jijini Mwanza. Nachukua nafasi hii kwanza kabisa kutoa pongezi nyingi na za dhati kwa niaba ya Jeshi la Polisi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Namshukuru sana.
Pasa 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 panda. Nidhamu, haki, weledi, uadilifu. Ndio mafanikio yetu.
Ninamshukuru sana kwa kutambua na kuthamini kazi nzuri zinazofanywa na maafisa na askari na wakaguzi wa Jeshi la Polisi, hata kuweza kutunuku nishani hizi ambazo kwa maelekezo yake mimi nimekuja kufanya kazi hii kwa niaba yake. Kwa jambo hili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameandika alama kwenye mioyo yetu wote, wale waliotunukiwa nishani, lakini na wengine wote. Ni alama ambayo haiwezi kusahaulika. Ni alama ambayo kwa maafisa askari, wakaguzi na askari itaendelea kukaa ndani ya mioyo yetu kwa kipindi kirefu sana. Tunamshukuru kwa kuweza kutambua michango yetu kwenye ujenzi wa taifa hili, hususani kulinda raia na mali zao, na hilo amelidhihirisha kwa kuwavisha nishani hizi leo.
Ambapo mimi nimefanya kwa niaba yake. Na kama nilivyosema, hii ni ishara ya kutambua michango na kazi nzuri inayofanywa na Jeshi la Polisi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.